Kwa majina naitwa Mohamed J Tajiri, ni meneja wa soko la Kijichi, soko ambalo leo imefanyika TEMEKE GULIO katika mzunguko wa masoko ambayo ameshafanyika katika halmashauri manispaa Temeke, na ni furaha kubwa sana kwetu sisi leo kuipokea tukio hili kwa sababu limeenda kuonyesha sura mpya ya kulitangaza soko letu la Kijichi, ambapo ni kupitia Wasafi Media, Wasafi TV na wadau wengine ambao ndio wadhamini wanaambatana na Wasafi TV kwenda kutangaza soko letu hili leo kwa tukio hili la TEMEKE GULIO. Na nichukue nafasi hii pia kuwaomba wafanyabiashara wa Mbagala, Mbagala Kuu na waliokuwa mabarabarani ambao tayari wameshapewa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa katika kitabu chake cha maelekezo na wameshaondoka, tumeshawapanga, wako hapa, ambao tunafanya biashara takriban 1260 na mabanda yameonekana. Wito wangu kwao ni waje waanze biashara rasmi sasa. Tumeweza kufikia soko hili kwa kutangazwa vizuri na Wasafi TV, na itoshe kusema Tanzania nzima wameona kilichofanyika leo kupitia Wasafi TV. Niwashukuru sana na niwaombe msiishie hapa tu. Programu hii iwe endelevu kwa kuwa nyinyi mnawafikia wananchi walikuwa mbali zaidi, na pia itawawezesha pia wafanyabiashara wengine watambue fursa zilizokuwa hapa sokoni kupitia TEMEKE GULIO. Kwa hao ambao wataendelea kubaki, tutaendelea kufanya biashara, lakini kwa kuwa Wasafi Gulio limeleta TEMEKE GULIO limeleta wafanyabiashara na wengine na wengine, na Gulio litakuwa endelevu, basi wapate nafasi na wao pia wakuja kufanya kwa kukuza biashara ya mmoja mmoja, lakini pia kwa wengi kwa mara moja. Na tunaona nyuma yangu pia kuna biashara za jumla sasa hivi kwenye soko la Kijichi ambazo zitaenda kukidhi mahitaji ya biashara zilizokuwa nje ya soko kwa kuwaunganisha kwenda kuwasaidia kuwatafutia masoko. Lakini pia tumeshaanza sasa hivi kwa soko la jumla la viazi ambapo tunawafanya biashara wawili au mmoja ambaye anaweza kuuza gunia 36 kwa wiki. Mpaka sasa hivi tunaweza kumtafutia masoko nje ambayo ya wadau hao ambao wana mahitaji makubwa ya matumizi ya viazi kwa ajili ya maeneo yao ya biashara ambao ni wenye mabaa. Na ni jukumu letu sisi kama wataalamu, tukimsaidia mkurugenzi wa halmashauri manispaa Temeke, lakini na mheshimiwa mkuu wa wilaya Mheshimiwa Jokate Aban Mwegelo, ambaye pia pongezi zake za dhati lazima zimuendee kwa ubunifu wa hali ya juu wa kutuletea kitu kama hichi katika wilaya yake ya Temeke ambacho kimeweza kutangaza masoko ambayo yalikuwa yamelala kwa muda mrefu, lakini pia yanachagiza na kuwafanya wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa mabarabarani watambue umuhimu wa kuwepo masokoni ili zile fursa za serikali ambazo zinaelekezwa kwao ziwafikie kwa mapema kupitia sisi wataalamu.
Naitwa Beka Mipango, mimi ni mratibu wa huu mradi wa TEMEKE GULIO. So far tunamshukuru sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo kwenye asilimia kubwa kwenye mafanikio ya kitu ambacho tulikuwa tunakitarajia. Hii ya leo tunazungumzia ni event ya tatu toka tumeanza. Tulianza na Makangalawe, tukaja Chamazi na leo hapa tuko Kijichi. Kwa hiyo so far kwa namna ambavyo tulikuwa tuna kitu ambacho tunatarajia, tumeenda zaidi hata pale ambapo tulikuwa tunadhania. Mwitikio wa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni wamachinga ni mkubwa. Ukiangalia kama Kijichi hapa, mwitikio wako ni mkubwa zaidi kuliko hata sehemu zingine zote. Tumeona wauzaji wa nguo, wauzaji wa vyakula, wauzaji wa bidhaa tofauti tofauti wako wengi sana hapa. Lakini hata pia kwa wadau wetu tofauti tofauti kama Kolie, kama DSTV, wamekuwa ni watu ambao wanafanya biashara, yani biashara zao zinatoka. Lakini biashara za mazao, yani tumeona kiukubwa katika hali ya ukubwa kabisa ni kwamba mwitikio ule ambao sisi tulikuwa na wasiwasi nao umekuwa ni mkubwa sana, na biashara zinatoka. Ukiangalia kwa wafanyabiashara mmoja mmoja, tukiwauliza wanafurahia, wanauza vizuri, kama vile tulivyokuwepo Chamazi tuliona wafanyabiashara wanakiri wenyewe kwamba biashara imekuwa ni kubwa na mwitikio umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo sisi kama waandaaji, sisi kama ndio watu ambao tunasimamia promotion na kila kitu kutoka Wasafi, tunafurahi na tunatiwa moyo kwa kweli.
Imeshapita sehemu mbili na hii ya tatu. Watu wengine ambao wametolewa mabarabarani, ambao walikuwa wanafanya biashara zao barabarani, Wanatamani nao kujengewa masoko. Je, nawaambia kwamba mtafika maeneo gani? Sasa mmeshafika hapa, kuna maeneo gani ambayo mnategemea kufika? Kwa sababu kuna watu ambao nao wanatamani kuwafikia kwenye maeneo yao.
Yaani kikubwa ni kwamba watu wanatakiwa, unajua hali iliyopo ni kwamba ni kutokuelewa tu. Unajua hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Unaelewa? Yaani kila kitu kinawezekana. Ni mipango tu na mpangilio wa kila jambo. Ndio maana nilikuwa najaribu kuwaambia ni kwamba sehemu yoyote ile inawezekana na inaweza ikafikika tu, imradi nguvu ikiwekwa na nia ikiwekwa. Kwa hiyo tayari ni nia thabiti kabisa ya serikali ambayo tukianzia na mkuu wa wilaya pamoja na manispaa na mkurugenzi. Na maana wao wameanza kama Temeke na tumeiona. Kwa maana yake yale maeneo yote ukiangalia kama ilivyokuwa Chamazi. Chamazi ile ilikuwa sio soko ambalo lipo. Ile ni eneo ambalo liliwekwa eneo rasmi kwa ajili ya wale wafanyabiashara wadogo wadogo ambao walitolewa kwenye maeneo mengine. Ukiangalia hapa Kijichi halikuwa soko hili. Unaona? Kwa moja kwa moja kisa hizi limewekwa eneo rasmi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa maana yake wewe ambaye ulikuwa barabarani unahisi kwamba kule ilikuwa ni rahisi kuwafikia watu. Kwa sasa hivi watu watakuja pale pale ambapo wewe umewekwa. Ndio maana imewekwa nguvu, tunayatangaza sana ya masoko, tunayapiga sana promotion pia, na unaona kama hivi tunahusisha wasanii na vitu tofauti tofauti, mradi tu kuyapromote haya masoko. Na niamini mimi, baada tu ya miezi mitatu ni mingi, haya masoko yatakuwa ni makubwa na yatakuwa moja kati ya masoko ambayo yatafanya vizuri Tanzania.
Kwa wafanyabiashara ambao bado hawajatoka mabarabarani, wanaendelea tu kufanya biashara zao, bado hawajaenda kwenye yale masoko ambayo walipangwa waende, unawapa neno gani?
Mimi nawaambia kwa sababu ni wasiwasi tu. Sina sio wasiwasi, ni hofu tu iliyozidi, ni kwamba wanahisi wakitoka kule wakija kwenye haya masoko sababu ni mapya hayawezi kufanya vizuri. Mimi nawaambia tu wajaribu kuangalia haya mambo yanaruka live kwenye TV, yanaruka live kwenye radio, wanaweza kaangalia kwenye mitandao ya kijamii. Ni sehemu ambazo zimechangamka na tunaenda kuzipromote. Nataka niwaambie tu kwamba sio hiki kitakuwa ni kitu cha kupita. Yaani maana yake hii ni program ya mwaka mzima. Yaani mpaka mwakani tunakwenda, ilikuwa inafanyika kila mwezi. Hii tukio itakuwa naenda. Kwa hiyo tutakuwa tunarudi Chamazi, tutarudi tena. Kijichi hapa tutarudi. Sio Makanga, yaani tutakuwa tunazunguka mpaka pale masoko haya yatakapokuwa yamekaa sawa. Kwa hiyo watokwe na wasiwasi. Dhamira na nia ya serikali ni njema kabisa kwao, na ndio maana wanapambana kwa kila aina kuhamisha kwamba kila sehemu hali inakuwa ipo shwari.
Na tutegemee kuwa tamasha hili litaenda katika wilaya nyingine, kwa sababu tumeona sana sana mnazunguka katika wilaya ya Temeke, kuna wilaya ya Kinondoni, kuna Kigamboni. Tutegemee mnaweza kuwafikia na huko.
Kila kitu kina mwanzo na huu ni mwanzo, kwa sababu ilikuwa ni wazo na mwanzo, ndio maana umeanzia wilaya ya Temeke, lakini ni jambo ambalo ni la kitaifa, kwa sababu wafanyabiashara wadogo wadogo hawako tu Temeke, lakini kila mmoja alikuwa anaangalia kwa njia yake namna gani ameweza akalisolve ili tatizo au hii changamoto niseme. Kwa hiyo imeanza Temeke na imeonyesha kabisa mwanga na imeonyesha ni kitu ambacho kinasaidia na imeonyesha ni solution kabisa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo tayari tumepata simu na mwitikio katika sehemu tofauti tofauti. Tunaamini kwa sababu lengo la serikali ni jema na lengo la serikali ni kuwasaidia wananchi wake. Tunaamini tutaenda sehemu zingine.